Hodi.
Karibu.
Habari za hapa jamani.
Salama.
Nilikuwa nahitaji mnisaidie maji ya kunywa dada yangu.
Maji.
Ya, maji.
Kwani kaka ni mgeni hapa kijijini?
Mimi ni mgeni ndio.
Unaonekana?
Ya.
Umetokea wapi?
Nimetokea mjini huko kama.
Salama.
Ndio. Nzuri sana huko. Sana sana dadangu. Nashukuru maana nilikuwa na kiu kweli.
Kaka samani, wewe ni mgeni kwenye hiki kijiji.
Kweli dadangu. Mimi ni mgeni kwenye hiki kijiji. Nimetokea huko mjini kama.
Unatafuta nini kwenye hiki kijiji?
Dadangu. Mimi hapa kijijini, hapa kijiji cha Wela. Si ndio Wela hapa?
Ndio.
Nimeelekezwa na wazee wangu, namtafuta mamangu. Yaani in short namtafuta mamangu. Yaani yupo kwenye hiki kijiji.
Basi ngoja nichukue kiti. Kae tuzungumze.
Eti.
Ah, peleka ili jagi, haya maji, leta na kiti, uniletee mgeni kiti.
Bye sana dadangu.
Karibu kakaangu.
Asante sana dadangu. Naona mazingira mazuri kweli hapa kijijini hapa.
Ah, kweli.
Kweli ndio hiyo Wela kweli. Maana haya kwetu hayapo kabisa. Mandhari kama haya. Jua. Jua kweli.
Karibu.
Asante, asante sana.
Karibu kakaangu, kiketi. Karibu.
Asante sana.
Yanonye kukikao ndalonji taarifa zishasha kuva hiyo ngiyo Ikulu. Sasa umuda gwa utanga kafara gwageze, kwa hiyo ndaseka kila mndatekeleza majukumu. Nadhani tulelewanye.
Malikia, kuna jambo.
Jambo gani?
Kuna kijana amekuja hapa kijijini na anavyoonekana sio kijana wa kawaida, na yupo tofauti na vijana wa kwenye hiki kijiji. Nimejaribu kumchunguza, nimegundua hana kivuli, na madai yake anadai anamtafuta mama yake.
Tutalifanyia kazi.
Unakimbia tuna nini? Wewe nisubiri.
Vipi wewe? Mbona unashindana hivyo? Kuna nini? Uko toka ni salama?
Dada wewe acha tu.
Kuna nini? Aya, umeanza tena tabia zako za kuvuta?
Hapana dada.
Labda ni nini?
Yaani sikia nikwambie. Nilikuwa barabarani kule natembea. Sasa tulikuwa na msichana mmoja hivi tunatembea. Mara ghafla nikamwona mbele yangu. Alafu na hapa niko naye, yaani kwa watu wawili.
Unasemaje?
Hivyo tu dada.
Una uhakika?
Serious.
Hebu subiri. Tulia hapa hapa, kaa. Kaa nisubiri hapa hapa nakuja. Nisubiri hapa hapo. Yaani haya mambo yenu haya. Nishakwambia acha, lakini usikii. Ah, sasa ona kilichokutokea. Hadi nashindwa kuvaa viatu. Sikia, yani maji ya baraka na kumwagilizia, sawa? Shaanza kuandamwa na mikosi. Chukua mengine kunywa. Tosha sasa, ndio nataka uyamalize. Na ukae hapo utulie, nishakukataza kuwa unatoka. Nilikuwa nataka nikapeleke maji. Unajisikiaje? Eh?
Sasa ni saa 11 sijui. Hebu niachie. Niachie basi. Hebu niachie basi, wewe vipi wewe? Mama, vipi? Umezingua sio poa. Mbona tumeelewana saa 8 tukutane hapa. Sasa inakuwaje?
Sikuwa nyumbani.
Toka saa 8 mpaka saa 11 kweli? Yaani nimekuwa mlinzi mimi kucheza labda nacheza na chura mule, nacheza na mabwawa majani. Nini, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi napenda niende na muda. Yaani nikipanga mambo yangu pap, naomba mambo yao yamenyoka.
Hebu sikia basi.
Mimi sijapenda tu labda nikwambie.
Samahani basi.
Usinitongoze kwa hivyo.
Samahani, sishaomba samahani.
Fresh hapo nikuelewa. Lakini usirudie, mimi sijapenda. Vipi lakini?
Na sisi ya maisha.
Na maisha tukae basi hapo kidogo tumalize matatu hapo. Au sio? Penzi bana na wewe.
Wewe unapunguza hasira bwana.
Biti tu kidogo na wewe na tukae basi mwanangu. Vipi?
Poa.
Habari za nyumbani?
Tulikuwa tuna appointment kuhusiana na ile swala kuja kujitambulisha inakuwaje?
Mimi nakusikiliza wewe.
Mimi niko tayari. Yaani mimi niko tayari, yani wazazi wangu nimeshawaandaa. Kikubwa ni ruksa yako tu tuweze kufika nyumbani. Majani nayo haya bana.
Mimi bado nyumbani kwa sijawaambia. Kwa sababu mimi nisingeweza kuandaa nyumbani afu hujanipa na nini. Hujanipa mrejesho.
Sawa. Sasa fanya kitu kimoja, sawa? Ukirudi nyumbani, hebu jaribu kuweka mambo yako sawa, alafu tutawasiliana, unasemaje?
Lakini ushanichukiza bwana tu. Mimi unanikaripia karipia tu kila.
Sasa kalipiaje jamani mpenzi? Mtoto mzuri.
Sasa wewe tu kosa kidogo na hasira hivyo ukiniosi ndio utakuwa unanibutua.
Sikiliza. Sikiliza basi, sikiliza. Sawa. Okay, tusizunguke sana. Fanya kitu kimoja. Wasiliana na watu wa nyumbani kwenu, alafu baada ya hapo utanipa majibu, si ndio?
Tunakuja na wazazi lakini.
Mimi niko fresh.
Haya basi poa, mimi naenda nyumbani.
Oh, nikutoe kidogo sasa au?
Wewe tu mwenyewe.
Tuondoke bana mamangu, au kunyanyue.
Si ndo kazi yako hiyo.
Penzi huyo.
Utatumbukia bwawani.
Sasa bana, mimi nilikuwa na kitu kimoja. Kama sio tukilifanikisha. Sasa mwenzangu kwa mrefu, yani sio kwa sababu ya nywele. Yaani kwa mrefu kumezidi huyo.
Mr. Mama.
Kwa vipi?
Safi za media.
Nzuri za kazi.
Nzuri. Sister mkubwa yupo?
Hayupo, ametoka ameenda kwenye mishemishe zake.
Ah. Sawa. Oa bo. Oa.
Poa.
Vipi bwana lala kishamba hivyo?
Oh.
Oa vipi? Siku ya naenda shamba. Vipi bwana lala kishamba hivi?
Ah, niambie dogo.
Vipi bwana lala kishamba? Siku ya date naenda shamba. Umelala hivi kishamba.
Ah, mazingira mwenyewe sio wageni hapa. Kwa maana kulingana na mazingira haya, masuala ya shamba nini wapi na wapi mdogo wangu.
Eti.
Au tutazoea mtoto wangu.
Oa hivyo. Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo, twende hapa tena.
Maongezi ya nini?
Twende hapa tena kidogo. Unajua blaza? Yaani bro, hapo umejichanganya.
Yaani nimejichanganya?
Yaani umejichanganya kabisa hapo. Umejichanganya bro wangu.
Yaani ndo unamaanisha nini? Unajua bado sijakuelewa. Yaani najichanganya aje yani sijakuelewa ujue.
Kwa ushauri wangu, kwa kukusihi, bora uondoke.
Mimi unazidi kunivuruga sikuelewi. Yaani nimejichanganya aje yani kulala pale nilipokuwa nimelala au aje nimejichanganya vipi? Nataka nipajue hapo tu mimi.
Hapana. Ukiendelea kukaa hapo, ukiendelea kukaa hapo, utakachokukuta. Ni simu.
Sasa